Serikali ya Russia imekiri kuwa makosa yalifanyika katika harakati zake za kuwakusanya wanajeshi wa akiba kwenda kupigana nchini Ukraine, huku kukiwa na upinzani wa umma unaoongezeka. Dmitry Peskov, msemaji wa Rais Vladimir Putin, amekiri kufanyika kwa makosa hayo, lakini akatoa hakikisho la baadhi ya magavana kufanya juhudi kuhakikisha hali hiyo inarekebishwa. Aidha, ripoti zinasema watu wasio na uzoefu wa kijeshi au ambao ni wazee sana au walemavu walitakiwa kujiunga na jeshi hilo la akiba. Amri hii ya wiki iliyopita ikisababisha maandamano makubwa nchini humo, huku takriban watu 2000 wakizuiliwa. Amri hii ya wiki iliyopita ikisababisha maandamano makubwa nchini humo, huku takriban watu 2000 wakikamatwa. Baadhi ya wataalamu wa kijeshi wa nchi za magharibi na Ukraine wanasema uamuzi wa Rais Vladimir Putin unaonyesha kuwa majeshi ya Russia yameshindwa vibaya katika uwanja wa vita nchini Ukraine, zaidi ya miezi 7 baada ya Moscow kuanzisha uvamizi wake. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Russia inasema kuwa haijachukua uamuzi wa kufunga mipaka yake ili kuzuia idadi kubwa ya wanaume wanaokimbia nchi hiyo, siku chache baada ya tangazo la kuwakusanya wapiganaji zaidi kwenda nchini Ukraine. Kifaa maalum kilichorushwa angani na wataalamu wa masuala ya anga nchini Marekani NASA kuona iwapo kinaweza kugongana na sayari ya dunia kimegonga kitu kama jiwe karibu na jua. Kifaa hicho kilichopewa jina la DART kilienda umbali wa kilomita milioni 11 kutoka duniani siku ya Jumatatu.